Hawa ni wafanyabiashara.
Hawa wanafanya biashara, hawa sio.
Kwa hiyo kila wewe una leseni ya biashara.
Na hapa ni maeneo ya kata za Mji Mwema na Msamala manispaa ya Songea mkoani Ruvuma, ambapo mkuu wa wilaya ya Songea Mheshimiwa Wilman Kapenjama Ndile amefika katika nyumba ambazo zinasemekana kuwa ziko kampuni ambazo zinatapeli wananchi hasa vijana kwa kuwadanganya kuwa wanatoa ajira, na huku wananchi wakitakiwa kutoa fedha ili wapate ajira.
Sio biashara haina uhalali wowote. Mtu unatoka Bukoba kweli unakuja hapa, kiingilio 35,000, baadaye 600,000. Alafu hawaridhiki wakishapata 600,000, wanakuambia mwite na mwenzako. Ndio njia ya kupata hela. 600,000 ni hela mchezo. Yaani mzazi wako auze mahindi akupatie wewe hela za kuja kuleta hapa. Alafu masharti yenyewe magumu. Eti mpaka utafute mtu mwingine, maana kumdanganye. Kwa sababu lazima mdanganye, maana yake ninyi ni waongo. Mnadanganya kwamba bana huku kuna mpango mzuri, kuna hela zitapatikana. Si ni udanganyifu? Muondoke naye kwa sababu yeye anajua vizuri. Ila hawa kesho waje waripoti kituoni. Hii biashara serikali haitaki kuiona. Na arudishe hela za watu. Usimamie OCD, usimamie uhakikishe huyu anarudisha hela za watu. Hasa zote ambazo alitoa bila risiti. Na zile alizotoa risiti, tuone hiyo risiti zilikuwa na uhalali gani?
Baada ya ukaguzi wa mkuu wa wilaya ya Songea Mheshimiwa Wilman Kapenjama Ndile ametoa maagizo kusitisha shughuli zote ambazo zinatolewa na makampuni yao yanayodhaniwa kuwa ni ya kitapeli, huku sababu zikiwa ni kukosa kibali na nyaraka halali za kufanya shughuli hiyo.
Taratibu ambazo huyu hajazifuata, hajaendea mamlaka inayoruhusu mafunzo ya e-commerce, hajaenda kule. Na ninyi hapa kuja kufundishwa haya mambo ya e-commerce ni kinyume na sheria kwa mtu ambaye hana cheti cha kusomea mambo ya e-commerce. Kwa hiyo ni kosa, na ninyi hapa wote mnafanya kosa. Nasikia mmeingia kwenye mkondo ambao ni kosa. Kwa wote hapa mtakwenda kwa OCD pale kituoni mkatoe maelezo yenu. Kwa mtakwenda mkatoe maelezo pale, na hii nyumba hatutaki ifanye kazi tena ya kufundisha watu, kukusanisha watu hapa. Kwa wewe bwana, tutakupeleka mahakamani kwa sababu umefanya biashara bila kuwa na vibali, wewe na mapartners wako. Leseni hatukatai unayo, lakini unafundisha hawa. Kwa hiyo wote hawa wakatoe maelezo kituo cha polisi. OCD hawa ushughulike nao taratibu, wala usiwe na haraka nao. Weka taarifa zao sahihi, waambie zikiisha leo taarifa hizo, kama hazikuisha na kesho wawepo na anwani zao zijulikane. Lakini huyu apelekwe mahakamani, tumtafute na huyu na wenzake, tumtafute mwendesha mashtaka wa serikali.
Kwa upande wao, baadhi ya vijana ambao wanadhaniwa kutapeliwa fedha zao na kudanganywa kuwa watapata ajira wamesema walidanganywa kuwa watapata ajira, lakini baada ya kufika wamekuta vitu tofauti.
Huku nililetwa na vijana au vijana wa ovyo, maana tuwaite vijana wa ovyo kwa sababu ni matapeli, kwa sababu hawezi kuwa mtu umlete mtoe mtoto wa mtu kwao alafu muahidi kwamba ukija kufanya kazi unafanya kazi unapata 350,000, alafu unapofika unatoa ile 35 ya fomu, bado tena wanakuambia nataka 600,000 ya kujiandikisha kwenye akaunti. Nazidi unakwambia uandike namba kwenye notebook ambazo ni za kwako na ndugu zako, alafu wanawapigia simu wanawafanyia kama sisi walivyotufanyia, maana wanatudanganya kwa ujumla. Yaani hao ni matapeli.
Nilikuwa nimeambiwa kuna kazi na niliambiwa ni NGO ya Wamarekani. So mimi nilitoka huko, kufika huku kwanza nilifika mazingira nikaona si ofisi, ni nyumba ya mtu. And then nikaona hizo salamu zao, wakasema wao wana kodi ya salamu yao, wanasalimiana good morning every either ni asubuhi. So hiyo ndio ilinitia wasiwasi. So mimi nilikuwa naondoka narudi, then mahali nilikuwa nimefikia ndio baba yangu anajua hii kesi yao. Yeye ndo alichukulia hii issue hivyo serious.
Kutoka manispaa ya Songea mkoani Ruvuma, Newton Ndenda.